Machache kutoka kwa Aisha Mohamed, hususan kwa ndugu zangu wa kike na wa kiume, kwa sababu hiyo ni changamoto kwa kila mtoto pale nje na kwa kila kijana, aidha ni wa kike ama ni wa kiume. Huenda labda uko na ndoto zako na unataka kuzifikia, lakini njia unayotumia unaiona kwamba iko na mabonde mengi. Kitu kilichopo ni kwamba usikate tamaa, zidi kupambana, kwa sababu mwisho wa siku unapoamini kile unachokifanya, basi salama itapatikana. Aisha, labda nikija kwako tena, kuna mtu ambaye mtoto wa kike anawish kuwa kama wewe ama labda zaidi yako wewe, lakini njia zake ama jinsi anavyo approach goal zake yuona shida tu. Una kipi cha kumwambia hasa mtu ambaye dream yake ni kuwa kama wewe?
Naam. Asante sana kwa hilo swali. Naweza kumpatia ushauri kwamba changamoto ni lazima katika maisha ya mwanadamu, na sisi kama wanawake tunapata changamoto zaidi kwa sababu ule uwezo ambao tulipewa pale mbeleni ulikuwa mdogo sana kuliko ule wa wanaume. Sasa hizi ndo tunajaribu kujitokeza zaidi. Kwa hivyo zile changamoto ambazo mtu anapitia, ningependa tu kushauri kwamba mtu hafai kufa moyo. Ukishindwa na hili, enuka, endelea mbele, jitahidi, mweke Mwenyezi Mungu mbele. Ukianguka enuka, jipanguze, tembea. Si kitu rahisi, lakini chawezekana. Kama nilivyosema hapo awali, mimi nimetoka katika familia kawaida sana na sikupata advantage yoyote ambayo itanifanya leo niko hapa. Nimekwenda kama vile binadamu wa kawaida angekwenda kabisa, na si ati sikupata changamoto njiani, na sikusimama tu leo nikawa wakili, nilifanya bidii.
Umefuata zile steps. Yes.
Kwa hivyo wale wasichana wadogo ambao wananisikiza, bidii ni kitu cha kwanza. Lazima mtu atie bidii katika malengo yake yote, na mtu hafai kufa moyo. Ikiwa labda hukupita katika ile form 4 na unataka kuwa wakili, unaweza kufanya masomo ambayo ni ya kando zaidi, alafu inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia mbeleni utaweza kufikia ule ama ile dream yako ya kuwa wakili. Kwa hivyo haimaanishi kwamba kama wewe umekosa hiki basi hutaweza kupata hiki. Milango iko wazi, tia bidii, usife moyo, endelea tu mbele na utafanikiwa. Na Mungu lazima umweke mbele. Mimi kila chochote ambacho nafanya katika maisha yangu na swali kumwomba Mungu aweze kunipatia ile guidance. Kwa hivyo kivyovyote vile lazima tuamini kwamba kwa sababu ya dini ambayo tunakuwa nazo, either ya Kikristo ama ya Kiislamu, ile imani ambayo unakuwa nayo inakupatia wepesi zaidi kuendelea mbele na maisha.
Bidii, na unapoanguka jikokote, uendelee na maisha. Kama ndugu yangu Martin Luther King alivyosema kwamba if you cannot fly then run, but if you cannot run then walk, if you cannot walk then crawl, but by all means keep moving. Na imani kwamba hii ni meseji moja nzito sana na wengi huwa tunashindwa kuifanyia kazi. Changamoto katika maisha zipo, lakini hautakikani kukata tamaa. Unapoanguka jikusanye na uendelee na safari kama vile ambavyo dada Aisha ameweza kutushauri. Mwisho kabisa nikimalizia, dada Aisha,
Naam.
vijana wote kwa ujumla, sasa ondoka kwa mtoto wa kisichana, vijana wote kwa ujumla, wako vijana wengi ambao wanapambania maisha yao, wanataka kufanikiwa, lakini uzito upo. Meseji yako kwao ni ipi?
Naam. Kwanza ile message ambayo nilitoa hapo mbeleni naweza kuwa nimeisema tu kwa vile mimi ni mwanamke, lakini inaenda moja kwa moja kwa jinsia zote mbili.
Zote mbili, yeah.
Lakini kwa kuongezea ni kwamba katika maisha huwezi kuwa sawa na mwenzako. Kila mtu anapigana mbio zake binafsi. Vijana wako na changamoto moja ya kuwa ukimwona yule ameelekea njia hii, unataka kuelekea njia hiyo hiyo. Unasahau kwamba njia yako iko wazi zaidi, ile yake hujui ilikuwa na vipingamizi gani mpaka akawa pale.
Kweli kabisa.
Tujaribu kukimbia, tupo tofauti.
Akili zetu ni tofauti. Sote hatuwezi kuwa mawakili, sote hatuwezi kuwa madaktari, na sote hatuwezi kuwa wafagiaji.
Ndio. Kabisa.
Kile kipaji ambacho Mwenyezi Mungu anakupa ndio unakitumia, unakikuza na unakuwa successful na hicho hicho. Kwa hivyo tujifundisheni kukimbia mbio ambazo hazihusiani na mbio za mtu mwingine, kwa sababu utashindwa katikati, kwa sababu sote tuko na abilities tofauti, na hilo lazima tulielewe kama binadamu. Hilo ndio funzo kwa vijana wetu wote.
Vijana, na imani kwamba mmeweza kuyasikia maneno haya. Usijifananishe na mwenzako. Wewe amini kile chako na kifanyie kazi, kitengezee mazingira. Believe me, kitakuweka katika hali nzuri, kitakuweka katika muktadha mzuri ambapo na imani kwa asilimia kubwa itabadilisha historia ya maisha yako. Kuna mtu mmoja aliuliza swali, je, nitagunduaje kama niko na kipaji? Akashauriwa kitu kimoja, kipaji utakigundua kwa kile kitu ambacho unakifanya kwa urahisi bila kuumiza kichwa. Kuna vitu vingi ambavyo sisi tunavifanya, huenda labda unaruka hichi, unaruka kile, lakini jaribu kuangalia ni kitu gani ambacho unakifanya kwa urahisi zaidi bila kutumia nguvu, bila kuumiza kichwa. Utakapokigundua, believe me, hicho ni kipaji chako. Kijengee mazingira, kifanyie kazi, kitakuweka mahali salama. Mimi jina langu litasalia kwa Ramadhan Abdalla. Mezani tulikuwa naye Aisha Mohamed Mwinjuma, na imani kwamba umeweza kujifunza mengi tu. Na kukumbusha kwa mara ya mwisho, kipindi hichi kimeweza kudhaminiwa na Urban Street Food.
Je, una hamu ya kuburudika na maanjumati shatashata ya kimwambao? Urban Street Food Mombasa ndiyo habari ya mjini. Fika Urban Street Food Mombasa iliyoko barabara ya Nkrumah mkabala na jumba la Ambalala. Kumbuka kila siku ya Jumamosi, when you buy one pizza you get one free. Karibu Urban Street Food upate chakula chenye ladha nzuri kama vile pilau ya kuku, mbuzi au ya bifu pamoja na mlo maridadi wa mandi kwa bei nafuu. Kumbuka unaweza kuweka oda yako kupitia nambari 0700907363. Urban Street Food kwa maanjumati swadakta.
Unasema Urban Street Food, maanjumati swadakta. Nikutakie siku njema na Mwenyezi Mungu akupatie baraka kwa kila kitu unachokifanya. Maasalam.
Shukrani.